Unakuta labda viclip, labda mtu labda mzungu ama sio Mwarabu anacheza labda nyimbo ya msanii wote kutoka Bongo. Wewe unahisi wale pale wale wanakuwa ni mashabiki wa yule msanii au ni watu tu wanaosupport muziki mzuri? Kuna shabiki yako alafu kuna shabiki wa muziki mzuri, au ni watu wawili tofauti. Namba zilizopata kwenye ile mapopo na namba zilizopata kwenye hizi zingine ni tofauti.
Kwenye ngoma hizi nyingine yani tofauti. Of course hicho ndio kitu nakielewa ya.
Umeelewa? Kwa hiyo kumtengeneza mtu wa shabiki wako for real inakuwa kidogo kipengele.
Really ni kazi.
Na utawapata lakini nitakucheki basi, haina noma. Dada yake vipi? Shega. Namna mmetuletea mikate au sio? Ube gani mdogo? Au mkubwa? Iko hii tu ya lesi, hamna mingine. Ile ndizi hamna. Basi ngoja nichukue. Vipi lakini mzuka? Mzuka. Chichi. Shika yako hiyo. Vipi lakini mshikaji kaenda wapi? Momo hujalipa. Ah, ng'aa sasa hivi nini? Unapendeza, unawaka. Wewe unafuatilia nyimbo za kibongo? Wewe unampenda msanii gani? Nani? Kwa nani? Role model, hivi role model kwanza maana yake nini? Eh? Ngoja sasa nikuulize swali. Wewe shabiki wa Nandy au sio? Hivi ukiona Nandy clip yake imepostiwa au sio? Imepostiwa labda na wazungu wanaicheza. Wale wanaokuwa wanaicheza ni wanakuwa ni mashabiki wa Nandy au ni watu ambao wanapenda muziki mzuri? Wanapenda muziki mzuri. Wanakuwa sio mashabiki wengine. Sasa niko nabishana mshikaji hivyo hivyo. Wewe ni mbishi, unajua watu wanakuwa wabishi wabishi. Umeona? Anakuwa labda mtu anakuwa tu anashindwa kuelewa.
Hoa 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 hoa.
Oh, vipi mwanangu?
Eddyperfect. Sister vipi?
Lazo.
Kama kaa.
Mkaa. Uonekani mwanangu.
Nipo mwanangu. Wa mikate vipi tena mchana wote mikate bro?
Yeah. Ni balaa, unajua tena. Nimekaa kuna bibi mkubwa anampelekea, ameniagiza pale maskani.
Mambo yanaenda mwanangu.
Ndio nimekaa na mtoto sio na nini kwa anapiga mikate.
Au sio? Kitambo mwanangu tuonane mtaani.
Wewe ndio uonekani, si tupo mtaani.
Mimi nipo bro all the time.
Yaani mara mwisho tulikutana dukani, leo ndio tunakutana dukani na naamini tulikutana naye dukani hapa bado tunamaliza hapa hapa.
Tunakutana tena dukani hapa hapa.
Sema nilikuwa nabishana story na sister hapa, namwambia wale wasanii wale kuna viclip wewe unaangalia angalia labda Instagram sio TikTok, kuna viclip vinakuwa vina trend.
Mpange mwanangu. Yeah.
Unakuta labda viclip labda mtu labda mzungu ama sio Mwarabu anacheza labda nyimbo ya msanii wote kutoka Bongo. Wewe unahisi wale pale wale wanakuwa ni mashabiki wa yule msanii au ni watu tu wanaosupport muziki mzuri?
Wale mashabiki mwanangu.
Mashabiki? Ah, wewe.
Ya, lazima wawe mashabiki.
Wewe uelewi, wanakuwaje sasa mashabiki?
Sasa mimi mpaka nakuja kucheza nyimbo yako na nafikiri mimi nitakuwa nani wako?
Hapana, wewe unashindwa kuelewa.
Hivi unajua maana shabiki maana yake ni kwamba anapenda kitu gani ambacho, yani kwamba hichi kitu kilichofanyika anapenda kwa sababu mpaka anacheza nyimbo anajua kwamba hii nyimbo ya mtu fulani.
Wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mfano si unaimba au sio? Ukaona clip yako ameicheza labda tufanye labda Ronaldo au sio? Unahisi Ronaldo anaweza akawa shabiki yako kweli wewe?
Kwa nini sio shabiki yangu sasa mwanangu?
Wewe inaweza akawa shabiki yako. Lakini utofauti wa shabiki na mtu ambaye anashabikia muziki mzuri uko vipi? Wale anaweza akapenda tu sound au akapenda tu melody. Huyo kapenda nini? Kapenda nyimbo ama kapenda nini? Kapenda muziki mzuri basi.
Maana yake mpaka amependa shabiki bro. Kwa sababu mpaka anacheza nyimbo yangu anajua kabisa hii ni nyimbo ya mtu fulani, labda msanii fulani, labda tuseme anacheza nyimbo ya Nandy au na nyimbo ya Mondi.
Ah. Wewe
Anajua kabisa kwamba hii nyimbo ya Mondi imeandikwa sasa Mondi. Na mpaka anaicheza maana yake ameipenda. Huwezi jua ipo kwenye simu yake. Mseme.
Wewe nyimbo gani? Unaona wewe nyimbo ngapi kwani umezipenda tu kabla hata hujamjua mshikaji wenyewe aliimba ni nani? Kuna kama kibiti fulani kile
Yeah, nakipata.
kile kimeenda viral, afu hata alikuwa hamjui hata msanii. Watu kwanza walikuwa hawajui kama ni nyimbo ile, watu walikuwa wanajua ni beat.
Ken. Na ile ni nyimbo. Lakini sasa mpaka maana yake na mpaka nakipenda kile kitu mwanangu tayari nimeshakishabiki.
Wewe ni shabiki wa yule Kina, si ndio Kina? Wewe ni shabiki yake.
Yeah. Kwa ile nyimbo of course nimemshabikia.
Shabiki. Baba mambo.
Of course mara baya jambo.
Baba mambo.
Yeah, yani mpaka nimemshabikia yule pale ni shabiki yangu mzee.
Karibuni. Ah.
Nikwambie tu kweli.
Hapana, yani mpaka umesikiliza ile ngoma wewe umependa tu muziki mzuri.
Kwa nini shabiki unamuelewa vipi mwanangu? Wewe shabiki unamuelewa.
Mimi point yangu ni kwamba tuseme kuna shabiki ambaye anashabikia melody ama anashabikia muziki mzuri tu kwamba huu muziki ni mkali, anashabikia ila sio shabiki yako. Sio, umenielewa hapo? Kuna shabiki yako Alafu kuna shabiki wa muziki mzuri. Au ni watu wawili tofauti.
Lakini wote mashabiki bro, sio watu wawili.
Unaona kama nyimbo ya Mapopo ile. Unaona nyimbo ya Mapopo yule mshikaji anaitwa nani?
Mavokali.
Mavokali.
Yeah.
Ehe. Yule kuna watu walikuwa wanapenda nyimbo yake wamjui.
Lakini sasa mpaka wamependa maana yake wanataka au mtu nani? Yaani unajua kwa mfano ningependa kitu chako. Kwa mfano nimekiona kitu chako online. Lazima nikifuatilie. Mpaka nikifuatilia maana yake nimependa kwa shabiki yako.
Mpaka ufuatilia kitu changu.
Yeah, mpaka nakuja na labda nimesikiza ngoma yako nikaikubali. Nikataka kufuatilia online lazima nikufuatilie. Nikitaka kufuatilia maana yake nataka nijue huyo mtu gani zaidi.
Hasa kile kitendo cha kutaka unasikia sasa.
Huyu mtu kaimba kitu gani?
Ni sawa unakuja kule kule. Hasa kile kitendo cha kunifuatilia sana sasa. Ndio nataka uwe shabiki nini shabiki yangu.
Kwa nini hapa kukujua mpaka nipo kwenye
Yaani wewe unaweza ukawa shabiki wa muziki mzuri ukapenda tu nyimbo yangu moja, sio shabiki yangu. Wewe umependa muziki wangu mmoja, muziki mzuri. Yaani umependa kwamba labda naweza ikabeng labda nyimbo gani. Si kama Tetema. Tetema yule mshikaji aliyependa ile nyimbo ya Tetema hakuwa shabiki wa Rayvanny. Alipenda nyimbo, si unajua? Lakini alivyoendelea kumfuatilia Rayvanny na kuwa naye karibu, mwisho siku akawa hadi shabiki yake mwisho siku mpaka ikaja remix, umenielewa?
Ndio shabiki yako. Ah bana.
Kwa hiyo ni process ngumu. Mshikaji naye alikuwa anabisha hivyo hivyo, najaribu kumuelekeza bana, isikia. Kuna tofauti kati ya shabiki, usione nyimbo zinaenda viral. Sababu unakuta labda msanii wa bongo, labda tufanye msanii mkubwa wa bongo, ana labda nyimbo inachezwa mbele. Kama Mapopo, Mapopo si alicheza hadi DJ Khaled sijui.
Yeah, DJ Khaled alicheza.
Sijui Ramos sijui.
Yeah.
Sasa unahisi wale mashabiki wa mshikaji. Wale ni mashabiki kutoka nani?
Of course.
Ni mashabiki wa muziki mzuri, sio mashabiki wa mshikaji.
Basi wewe unatakiwa uweke specific. Kwa sababu ukishaweka neno mashabiki yamegawanyika katika sehemu mbili, lakini wote ni mashabiki. Lakini huwezi kusema eti wewe umesema kwamba mimi nimekipenda kile kitu chake. Mimi tayari ni shabiki japo unanicategorize.
Ndio ni shabiki ni shabiki lakini shabiki wewe ni shabiki yangu ama shabiki wa muziki mzuri? Kwa sababu kuna sio shabiki mandazi.
Shabiki mandazi oh.
Shabiki mandazi sio shabiki mieyusho. Wale mashabiki ambao mpaka ukiona kitu ndio wanakukubali, hapana.
Mpaka oh.
Sasa kuna wale ambao wenyewe wanapenda muziki mzuri. Kwa sababu kuna muziki naamini wewe unaweza ukawa hujui. Lakini kuna mtu anaifuatilia na anaipenda, anaikubali.
Anaikubali.
Mfano kama kuna muziki ambayo inajikuta tu kama mfano kama Calm Down ya Rema.
Yeah, of course, yeah, ina make sense. Of course, hapo nimekuja nimeanza kuelewa kwamba ili niwe shabiki yangu, wewe shabiki yangu labda wewe unanifuatilia mimi moja kwa moja.
Ina moja kwa moja ni kwamba najua mwanzo.
Yeah, kwamba oh, ngoma yako mpya umetoa eh? Na of course.
Najua ngoma yangu pia imetoa hivi hivi na hivi na hivi hivi na hivi. Hapo ndo nitakusema wewe shabiki yangu. Ila kama wewe umependa tu kitu kidogo kutoka kwangu ama video kuna ile labda inaweza katengeneza challenge. Challenge labda nyimbo, tufanye nyimbo yoyote kutoka Bongo ama kutoka nchi yoyote, ikaenda viral, ikaenda ni labda nchi zote duniani. Pengine wale ambao wameifanya ile challenge sio mashabiki wako.
Yeah.
Ni mashabiki tu wa muziki mzuri, wameipenda, wameaccept.
Wamekuta sound lakini ni mashabiki pia naweza nikasema.
Ni mashabiki pia lakini ni mashabiki lakini sio mashabiki wa
Unaweza conclude ni mashabiki. So mashabiki real, yeah, real, yeah.
sio kwa sababu tunaweza tukasema mfano mzuri hata nani? Hata CK. CK waliopenda Love Mwantiti na hizo zingine ni tofauti.
Ah, lakini wengi
Hata stream, hata namba zinaongea.
of course, lakini wengi lazima wataendelea kumfuatilia. Wengi walikuwa mashabiki. I mean, basi ngoja niulize kitu.
Wengi walienda ku wale yani
Kuna kitu kinaweza ukakitoa kikakupa mashabiki kwa kupitia kile kitu kizuri.
ndio.
Na kama mtu labda kwa mfano umetoa kitu kizuri sawa, nikakipenda. Mimi nitakuwa shabiki yako kwa ile kwa kupitia kile kitu.
Yeah.
Na ili niendelee kuwa shabiki yako, maana yake ni kwamba natakiwa niendelee kukufuatilia. Lakini kwamba wakati nimeanza kukipenda kile kitu, mimi bado ni shabiki yako. Ila nikiendelea kukufuatilia ndo nakuwa yule shabiki wako for real. Sio, umeelewa?
Yeah.
Yeah, lakini bado still ni shabiki wako. Yaani chochote kile, yani hata sio kwenye muziki tu mwanangu. Hata kwa mfano labda unafanya kitu chochote kile, labda biashara yako. Kwa tunakuja kwa sister hapa kuna vitu.
Yeah.
Labda sister ni yuko mtu peace, sio? Sisi tunakuwa kama wateja wake, kama fans, sio? Ila nikija leo nikiona amenipa huduma nzuri, kesho nitarudi. Kwa hiyo leo nimekuwa shabiki kwa sababu huduma nzuri, ila kesho nikija nitakuwa mteja wake real. Kwa hiyo mtu anaanza ushabiki afa anakuwa ushabiki real.
Yeah, ndio hivyo, ndio kitu ambacho namaanisha. Lakini sasa kumtengeneza shabiki kuwa shabiki real ndio inakuwa changamoto kwa sababu watu wengi wanakosea kwamba mtu anaweza akajikuta labda, yaani mimi nataka tucheze hapa hapa kwa msanii, unakuta mtu labda msanii kama tuseme msanii gani ambaye ametoa ngoma ambayo kabro sana.
Inakuwa changamoto. Yeah, na of course na hizo wasanii wengi wa
Nani mfano?
bongo bongo.
Kibongo bongo hapa.
Bongo bongo. Labda tuzungumzie Mavokali kwa sababu unajua Mavokali ni penya hiyo.
Mavokali, tuseme Mavokali.
Mapopo ilipenya.
Mavokali namba alizopata kwenye ile Mapopo na namba alizopata kwenye hizi zingine ni tofauti.
Kwenye ngoma hizi nyingine yani tofauti. Of course hicho ndio kitu nakielewa ya.
Umeelewa? Kwa hiyo kumtengeneza mtu wa shabiki wako for real inakuwa kidogo kipengele.
Real ni kazi.
Na utawapata lakini wachache.
Wachache.
Kwa hiyo umenielewa hapo na wewe.
Yeah, hapo nimekuelewa. Umetisha.
Kuna mshikaji alikuwa ni mbishi kama wewe. Na sister nadhani amewahi sister amewahi kuelewa mapema kinoma.
Sister ameelewa?
Mapema kinoma. Umekuja kuchukua nini mwanangu tutembee?
Kuna nataka nicheki vocha hapa. Sister naomba unisaidie. Ona bao. Ya 500. Yeye umeishia.
Kwa hiyo unaingia maeneo gani?
Huyu ana kila kitu. Eh?
Unaingia wapi?
Mimi naingia kumpelekea bi mkubwa hapo mkate huo.
Ah, sio.
Eh.
Poa basi, ila ndio hivyo mwanangu, music unajua mambo mengi.
Noma.